Shule ya msingi Buligi kata ya Senga wilayani Geita wamepoteza maisha kwa kuteketea kwa moto wakiwa ndani ya nyumba yao kwa kile kinachodaiwa walikuwa wananyoosha nguo. Taarifa ya Valence Robert kutoka Geita inasomwa hapa studio.
Tukio hilo la kusikitisha limetokea usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Buligi wakati watoto hao Diana Mashaka mwenye umri wa miaka 14 aliyekuwa anasoma darasa la 7 na Rebeka Peter mwenye umri wa miaka 9 wa darasa la 3 wote wakiwa wanasoma katika shule hiyo. Baadhi ya majirani na mashuhuda waliowahi kufika katika eneo la tukio hilo wanaelezea jinsi lilivyotokea.
Ilikuwa muda wa saa 7 usiku hivi ndio tumekuja kwa mwisho kwamba kuna nyumba inawaka moto kwa mwalimu Kita. Tukaja hapa kwa mwalimu tukaanza kubomoa, yani hatukusikia hata sauti yoyote mle ndani. Tukaanza kutoa vitu, lakini tumebahatika kutoa vitu vichache tu.
Tulipofika kwenye eneo la tukio, tulijaribu kuchunguza ni chumba kipi ambacho watoto walilala na tuweze kuanza kuokoa. Hatukuweza kufanya nini, kupata mwelekeo kwamba watoto wako chumba gani.
Sisi tukawa tunalala kwenye nyumba. Sasa tukaja kulala tukawacha dada zetu wale wawili mle hivi mle ndani, lakini wazazi walikuwa wapo, wazazi wakawa kwenye kilio. Unaona, baada ya hapo tuwache wananyosha. Hasa kipindi wananyosha hatukujua ni nini kilichotokea humo ndani.
Babu wa marehemu hao Mahangaiko Nyamukinda hakuwepo nyumbani wakati wa tukio hilo, na hapa anaeleza alivyopata taarifa hizo yeye na mkewe ambao kwa wakati huo walikuwa kwenye msiba mbali na kijiji hicho.
Mle ndani tayari kulikuwa kumeshajaa nini, moshi mkubwa mno, ambacho kilisababisha hata wasiweze kuwaona wale marehemu wale mle ndani.
Kamanda wa polisi mkoa wa Geita Joseph Konyo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi zaidi bado unaendelea.
Taarifa za awali zinaonyesha kwamba jioni kabla hawajaenda kulala walikuwa wananyoosha nguo, na kinachofikiriwa huenda moto umetokana na pasi iliyokuwepo hapo. Uchunguzi unaendelea ili uweze kubaini kwa hakika kitu gani.
Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amandus Zilamula wa Channel 10.